Katika ulimwengu wa teknolojia ya kisasa, jina DeepSeek limeibuka kwa kasi, likivutia hisia na mijadala mingi. Lakini DeepSeek ni nini hasa na kwa nini imeleta msisimko mkubwa katika tasnia ya akili bandia? DeepSeek ni kampuni ya Kichina inayojishughulisha na maendeleo ya mifumo ya akili bandia, yaani artificial intelligence. Hivi karibuni wamezindua mfumo wa artificial intelligence unaoitwa DeepSeek R1, ambao unatoa majibu yanayolingana na yale ya mifumo maarufu kama ChatGPT, lakini kwa gharama ndogo zaidi. Moja ya mambo yanayovutia kuhusu DeepSeek ni mbinu yao ya kipekee ya mchanganyiko wa wataalamu, yaani mixture of expertise. Mbinu hii inaruhusu mfumo kuwasha tu rasilimali za kompyuta zinazohitajika kwa kazi fulani, na hivyo kufanya ufanisi mkubwa katika matumizi ya nishati na kupunguza gharama za uendeshaji. Uzinduzi wa DeepSeek R1 umesababisha mtikisiko mkubwa katika soko la teknolojia. Kampuni kama Nvidia zimepata kushuka kwa thamani ya hisa zao kutokana na hofu kwamba teknolojia ya gharama nafuu ya DeepSeek inaweza kupunguza mahitaji ya vifaa vyao vya hali ya juu. Pamoja na mafanikio haya, DeepSeek imekumbana na maswali kuhusu ushawishi wa serikali ya China katika majibu yake, hasa kuhusu mada nyeti kama haki za binadamu na Taiwani. Hii inaibua mjadala kuhusu uhuru na upendeleo katika mifumo ya akili bandia. DeepSeek imeonyesha kuwa inawezekana kuunda mifumo ya akili bandia yenye ufanisi mkubwa kwa gharama ndogo, na hivyo kuvuruga tasnia ya teknolojia na kuleta changamoto kwa kampuni kubwa zilizopo, huku ikileta matumaini ya maendeleo zaidi katika akili mnemba. Pia inatukumbusha umuhimu wa kuzingatia masuala ya maadili na uwazi katika teknolojia hizi mpya. Jina langu ni Fredi Kuboja.